Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Shamsa Ford na Mlilo. Sasa siku za hivi karibuni bwana, kulitokea na skendo skendo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Shamsa Ford kaolewa. Shamsa Ford kaolewa, Shamsa Ford kapata bwana mwingine, Shamsa Ford sijui nini nini, Shamsa Ford hivi na vile. Na mwanaume ambaye ilisemekana kwamba kamuoa Shamsa Ford ni Mlilo, huyo mwigizaji mwenzake huyo. Sasa bwana, kumbe bwana hawakuwa na ndoa. Sasa sijui kulikuwepo na nini na nini, akifahamiki kwamba kati yao basi kulikuwepo na nini ambacho kinaendelea. Kwa sababu watu walisema kwamba hawa watu wameshafunga ndoa kisirisiri, wako katika mahusiano, wanapendana na nini, maisha yanaendelea. Lakini kumbe bwana sio kweli. Hawana mahusiano aina yoyote yale. Sasa kumbe Shamsa leo ameweza bwana kutoa ukweli yote. Anasema yule tu alikuwa ni rafiki yake na hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea baina yake pamoja na Mlilo. Na Mlilo bwana anamdai pesa, na Mlilo kila akipigiwa simu na Shamsa Ford, Mlilo hataki kupokea. Anazima simu, anakata simu, janja janja zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa Shamsa Ford amechoka, ameamua kumwanika. Sasa baada ya kumwanika Mange Kimambi bwana, kama kawaida yake, story story kama hizi ndo aga anapita nazo, na hapa naye amekuja kuweka neno lake bwana kwamba hawa nyie mlikuwa simeoana nyie, vipi tena haya mambo tena kuanza kuaibishana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mnadaiana na nini? Shamsa Ford anasema kwamba Mlilo alikuja kwake kama rafiki. Amejifanya mwema, kujifanya nini safi, lakini kumbe alikuwa na lengo lake. Unaona bwana, lakini kumbe alikuwa na lengo lake. Sasa kitu ambacho kakiandika Shamsa Ford, wacha nikusomea hapa kwa haraka haraka. Ye Shamsa Ford bwana amekuja na kusema kwamba amekuja hapa na kumposti Mlilo mwenyewe, alafu nakuja na kuandika huu ujumbe ambao anasema kwamba Mlilo TZ, ulikuja na shida zako huku najieleza, nikasema nikusaidie mshikaji wangu, nikatoa pesa yangu ya mwisho nikakukopesha, lakini sasa hivi nakudai pesa yangu na nijibu hovyo na simu nanizimia. Ubinadamu kazi kweli sana bro, pesa yangu haiendi bure, utaitoa tu. Unajua anavyopambana na maisha kama single mama, wewe uje tu uchukue pesa yangu kiulaini tu. Yaani nitakuja na kirukuu kubeba vitu vyako vya ndani, hutoamini. Alafu kome kuwatangazia watu eti mimi ni mwanamke wako, wakati bwana wangu namjua. Nikome. Anasema mimi nakupeleka wapi wewe? Nilikuwa nakuona kama rafiki mshikaji wangu, kumbe hovyo kabisa. Nikome. Anasema kichwa changu nakijua vizuri, na leo nimeamkia kusini. Popote nitakapokuona utaniamkia pumbavu wewe. Popote utakaponiona utaniamkia pumbavu wewe. Do, kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaona Shamsa Ford jinsi ambavyo amemind kweli kweli. Lakini kabla sijakusomea ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika huko kwenye akaunti yake, kwenye app yake, wacha nikusomea hapa. Naona mastaa wamemiminika kweli kweli, wakina Aunty Ezekiel, wakina nani hapa wamekuja kumpa pole Shamsa Ford kwa hiki ambacho amekutana nacho. Aunty Ezekiel amekuja na kumwambia kwamba muone anayesutwa alivyokaa. Handsome boy boy kweli kweli, atoe pesa huyo. Aunty Ezekiel atoe, muone anayesutwa alivyokaa jamani, handsome boy boy kweli yani, atoe pesa huyo. Mwingine pia akaja, Shamsa Ford akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kusema kwamba handsome wake kwa mama yake, atoe pesa yangu mbwa huyo. Akaja akasema, dada umesema wewe ni single mother, then hapo hapo unasema una mume, sasa tukueleweje? Anasema kwamba hebu kaeni chini mzungumze, nyie mnajuana nyie vijana wa mjini. Monalisa akaja akasema mitandao ya kijamii na mambo yake bwana, kwa sababu kwamba mimi mtu akinidai akiniposti simlipi. Kwa sababu kwamba pole sana Shamsa Ford kipenzi changu. Yaani hawa watu wanarudisha watu nyuma kinyama. Kwa sababu kwamba Shamsa Ford dada yangu, maisha ya namna hii bado nayaishi. Yakaja akasema mbona kichambo kimekaa kimchongo mchongo fulani. Akaja akasema uongo huo ni uongo bwana. Kwa sababu kwamba niliwaona Msata Mkirabata, kumbe alikuwa Kumbe alitoka kukutafuna. Mwingine akaja akasema kwamba toweni tu hilo igizo bwana, tumechoka kudanganywa kila siku aisee. Kwa sababu kwamba mbona mlivyokopeshana hamkusema mitandaoni jamani? Kwa sababu kwamba kwani hao wengine unawapeleka wapi? Alafu wakati mnapeana hela mbona hukusema jamani? Mshikaji anaomba mkopo. Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu dada, mbona kama unamtagi sasa? Kosa la kiufundi hilo. Saa hizi anaongeza followers tu huko. Usingemtagi bwana, wewe ni star kuliko yeye. Anasema ujue unampa kike kinoma, hebu ondoa hiyo tagi, watu tupambane kumgugo. Mimi mwingine akaja akasema kwamba ndo uje mdai Instagram jamani, mimi ningekuwa ndo mdeni silipi, kwa sababu hapo tayari umeshanizalilisha. Yakaja akasema sawa, tutampigia hizo kura. Da, bongo pugumu sana ise. Kwa sababu kwamba mapenzi ya bongo mnapendana wawili, mkiachana mnakuja Instagram. Kwa sababu kwamba Mungu asaidie apate tuzo, maana hizi kiki jamani du. So inavyoonekana Mlilo pia ametajwa kwenye tuzo. Hebu acha niende huko nikamwangalie huyu Mlilo kama yuko kwenye category, kwa sababu sasa hivi kuna tuzo ambazo zinatoka kina Wema Sepetu wamo, wakina Mkojani, sijui akina Joti, akina nani, wote naona wamo kwenye hizo tuzo ambazo zimetoka. So nadhani hata Mlilo pia okay, naona naye pia yumo kwenye hizo tuzo, ndio maana watu wanahisi kwamba ni kiki ndio inatoka kwamba Tanzania bwana ina raha sana ise. Yaani haki haijatulia inakuja kwamba hiki hakijatulia, akili haijatulia inakuja swala jingine. Kwa sababu kwamba bro, toa pesa za watu bwana, utatolewa mishipa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui na maoni gani, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.